Habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna mrembo ambaye ameweza kufunguka kuhusiana na kukutana na Wizkid. Ilikuwa ni interview moja ambayo kwa namna moja ama nyingine ilifanyika pale SNS. Sasa tunaona huyu ni mdada mmoja wa kibongo ambaye kwa namna moja ama nyingine ameweza kuzua gumzo na ni kitu ambacho kimeweza kuteka vichwa vya habari. Yeye alisema kwamba katika watu waliomcheki ni Wizkid. Sasa mmoja akasema wadada wa kibongo bwana hatari. Mmoja akasema Big Wiz huyu huyu au wa makongo juu, au sio? Kwa sababu mtu anaweza akajipaisha pengine akatafuta kiki kudanganya umma kwamba alitafuta na Wizkid. Na kama unavyojua tu hivi juzi karibuni tu waliweza kununua magari ya kifahari, au sio? Na tunaona mtu kama hivyo. Mwingine hapana, hapana jamani, naomba mnielewe, Wizkid hawezi cheki people kama hii, au sio? Mwingine akasema kwamba si wanasemaga hivyo kwa sababu Wizkid na watu hajui Kiswahili na hafuatilii huu upuuzi, au sio? Yes. Wewe una maoni gani kuhusiana na Wizkid kumtafuta dada ya kibongo? Je, unahisi kwamba Wizkid hawezi ku date na dada ya kibongo? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.